Hapo. Mamangu akaniambia kulingana na venye mashida tumeyapitia, mbona tusijirushe kwa hii mto sisi wawili tuishe.
Oh, oh my.
Si kitu ya kuzuia mtu kufanya jambo ama kuendelea katika jamii.
Amazing.
Yes.
Amazing. Hizi ni stories ambazo kila siku, na si ati kwa wale walemavu tu, but hata kwa wale ambao wako sawa.
Yeah. Yeah.
Because utapata kwamba most of the time ulemavu si ati physical tu.
Hapana.
Kuna mtu ambaye ana changamoto nyingi katika mazingira yake ambaye inamzuia kufikia wewe ulikofikia.
Kabisa.
Unaelewa? Unamuuliza na kwa nini wewe hukufika hapa?
Yes.
Au sijui mama yangu au mazingira yangu au tulitoka kwa umaskini. So tell us, utotoni, maisha ya utotoni ilikuwaje?
Tina, kama ujuavyo, mtoto akizaliwa na ulemavu kuna kuanga na shida moja ambayo sisi huwa tunapitia, and especially mzazi wa mama, kwa sababu kama mimi tukiangalia tukio langu wakati nilizaliwa na ulemavu, wazazi wa kutoka kwa baba pamoja na baba walisema kwa kuzali yangu watoto walemavu.
Yes. Yes. Yes.
So kutoka hiyo wakati mamangu akatupwa, na nakumbuka kulingana na venye yeye alikuwa ananiambia, aliachwa pale Kenyatta Hospital kwa muda wa miezi 3 bila mtu kujua.
Where?
Ukijua kama wakati wa kitambo hakuna venye ungeweza kutumia rununu upige simu ujulikane kwenye huko.
Of course.
Pia kwa desturi ya Wakikuyu huwa wanasema uthoni ndũrangarangagwo, so ungeenda kama hujatumwa na wazee.
Yes.
So hapo ndipo mtu mmoja ambaye alikuwa ametembea huko hospitali aliweza akajua mamangu na akaenda sasa kwa babangu, kwa gukangu.
Kwa kukaa yako sasa upande wa mama, kuambia msichana wako ako huko hospitali na mtoto wameachanishwa huko.
Yes, sasa kutoka yes, kabisa kabisa.
Yes.
Sasa kutoka hapo ndo baba gukangu ambaye amefariki akatuchukua tukawa tunaishi naye nyumbani. So kutoka hapo ndo nikaanza mambo na kusoma. Ilikuwa shida sana kujoin shule kwa sababu nilikuwa natembelea miguu.
Yes.
Sasa nikatoa viatu zangu unaweza pata sina kidole moja, kwa sababu penye nilikuwa naachwa mamangu alikuwa naogopa kuniacha pahali niende kutembea, so nilikuwa natembelea chini na miguu. Sasa hapo ndo nilipatanga mashida nikakatwa kidole moja, lakini hiyo haikunizuia kuendelea na maisha. Hapo ndipo tulifanya harambee ya kwanza na nikaenda Joytown Special School nikiwa na umri wa miaka 10.
Ukiwa na umri wa miaka ngapi? Ukiwa 10 years.
Nilikuwa nimechelewa kwa sababu hata hatukuwa tunajua kama kuna shule kama hiyo inaweza saidia watu walemavu.
Yes. Kuna shule kama hiyo, kama kuna usaidizi.
Yes. Na hapo ndipo nilienda na nikaanza masomo yangu ya nursery school. Lakini nikiendelea, yes, nilikuwa 10 years.
Ukiwa 10 years. Yes.
But tukiendelea nilikuwa class 6, pesa ilikuwa shida. Si kama saa hizi Citizen wanakuanga na wafadhili, unakuja hapa unapeana shida yako unasaidika.
Yes. Yes. Kidogo kidogo unapata school fees.
Hiyo wakati huku unapata. So yes, so ilibidi mzazi wangu na mimi nifukuzwe shule nilikuwa class 6 na tukawa hatuna pesa.
Kama mtoto ni wako mnapambana na yeye. Yes.
Lakini wakati wenye tulikuwa tunaenda nyumbani, mamangu pale mto ya Thika pale Thika Blue Post, Chania River hiyo iko hapo.
Yes.
Mamangu akaniambia kulingana na venye mashida tumeyapitia, mbona tusijirushe kwa hii mto sisi wawili tuishe.
Oh, oh my.
Nilikuwa mdogo nikamwambia, "Mom, everything happened with a reason. So kwa sasa usinitupe, siku moja ni mimi nitakubeba."
Oh.
So na tukatoka hapo na tukaenda nyumbani.
Yaani alikuwa anahisi kama amefika mwisho.
Alikuwa amefika mwisho, siku hizi alikuwa amefika mwisho kwa sababu unaona umebeba, niko kwa mgongo, amenibeba, anaendesha wheelchair, amebeba sanduku.
Alikuwa amefika mwisho.
So ilikuwa kazi ngumu. Lakini wakati wenye nilienda nyumbani nikajikubali. Ikabidi niingie shule ya watu ambao hawana ulemavu pale Kegio.
Upambane na kila mtu sasa.
Yes, sasa nikaingia Kegio Primary, nikaendelea kutoka class 7 hadi kumaliza class 8. Na nilipomaliza class 8, hapo ndio maisha yangu nayo nikaona sina pesa tena ya kwenda secondary school.
Secondary school.
Nikakaa nyumbani mwaka moja nikijifunza kushona viatu na kulisha kuku za kienyeji. By that time kumaliza hapo ndo ikafika wakati wa kwenda secondary school. Pia sikuwa na pesa, nikafanyiwa harambee na nikajoin Kegio Secondary School. Now from Kegio Secondary School ndo nikamaliza nikapata alama ya C minus, nikawa ningetaka kusomea uhasibu.
Yes.
So nikakaa miaka 5 na ningetaka kuambia mtu ambaye anatusikiza leo, usije ukajichukia kwa muda yako, kwa sababu siku yako itakuja kufika.
Itafika.
Shida yenye tunakuanga nayo, unapata mtu amekosa barabara, unaanza kukata tamaa, unaweza kutumia pombe, unaweza kutumia bangi.
Itafika. Vileo
Finally ukipata wakati wenye utataka kusaidiwa na mtu, utakuwa mtu wa kusaidika.
inakuwa ni ngumu, anaangalia kama huyu mtu kweli anastahili kusaidiwa kweli, hivi anakaa ni mtu wa kusaidiwa kweli.
Yes, so kabisa.
Yes.
So mi nilikaa nyumbani miaka 5. Saa hiyo na nilikuwa natembelea chini, nilikuwa natumia wheelchair.
Ninalisha sungula, nalisha ng'ombe, na finally nikapata mtu mmoja, mfadhili mmoja ambaye anaitwa Yvonne Wanjiku, anakuanga pale Thika na kinyozi.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
Akanipe wakati na nikaenda nikasomea accounts. So kusomea accounts pale Thika College of Banking nikapita.
Wow. Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini kumaliza sikuweza kumaliza sana because ya pesa, kwa hata sahi bado naendelea kusoma nikitafuta jinsi nitaweza kujisaidia.
Pesa. Mm-hmm. Yes.
Wakati wenye nilifika nimeona maisha nayo imekuwa ngumu pale college, nikasikia kuna mbio ambazo zinaitwa Standard Chartered Marathon, na nikakimbia na wheelchair kilomita 42 ile tricycle.
Mm-hmm. Yes. Yes.
Out of watu wengi ambao tulikuwa, nikawa position 3, Kiambu County and also Kenya. And by that time the governor mwenye alikuwa kwa kiti, William Kabogo, ndio alitaka kujua huyu mtu ametoka wapi.
Yes. Mm-hmm. Yes. Ni nani?
Ndio nikamwambia mimi nimesoma, lakini ningetaka unipe opportunity.
Mm.
Sitaki unipe favor.
Yes.
Ningetaka wakati wenye kutakuwa usinipe huruma, wakati wenye kutakuwa na interview ukuje uniite kwa interview yako.
Usinipatie vitu. Mm. Wow.
Na hapo ndipo nilikaa mwaka moja. Kugoja ni kuzuri na kuamini Mungu pia ni kuzuri, ni ya maana.
Mm-hmm. Subra, subra ni kuvuta heri.
So nikagoja mwaka moja, nikaenda interview, and out of 40 people I was managed to be position 1 and I was employed as Kiambu County accountant kutoka 2014.
Mm.
So I have been working there.
Sasa imagine Tina, mtu kama mimi ningeulizwa unataka nikusaidie aje?
Mm. Yes.
Kwa nafikiri ningesema nini Tina?
Najua ni mwizi.
Sasa mimi ni mwizi tena, mimi nimekuuliza tu. Mimi niwachie yangu ya macho. Hiyo ndio kawaida ya watu wengi hapa. Bana Tina aombe kitu cha msaidia.
Na uishi na umalize hivyo. Kitu cha maana. Inategemea alivyosema, inategemea wewe ni mtu aina gani Munai. Na kwa kweli unaposikia story yake Francis, hata wewe mwenyewe inakusisimua ndugu yangu.
Yes.
Inaamsha kitu ndani yako mwenzangu. Nilivyosema hapo awali, kuna wengine ambao si wako sawa kabisa kimaumbile na vile Mwenyezi Mungu aliwaumba.
Kabisa. Yeah.
But you realize wako na ile disability hata kwenye fikra zao Munai. Unaelewa?
Yes.
Analia kwamba oh, unajua mimi mamangu na babangu hawakuwa. But hawakuwa jamani, but wewe uko.
Niko.
So what do you do with that opportunity that you are there? Natoka kwa familia ya umaskini, sikusoma nini. I mean, there are many things that kwa kweli even the physical desire is not even an issue. Ambao wanakufa moyo.
Kuna vitu ambazo nimejifunza katika maisha ambazo zimefanya nifike pahali penye niko sahi.
Yes. Mm-hmm. Definitely.
Jambo la kwanza, uheshimu Mungu na upende Mungu.
Kabisa.
Jambo la pili, upende mzazi.
Mm-hmm. Yes.
Na ya tatu, usichukiwe nawe ukaje ukajichukia.
Mm-hmm. Ukajichukia.
Kwa sababu ukijichukia na ukichukiwa nawe ujichukie, umeisha.
Yes. Mm-hmm. Umeisha.
Ukichukiwa na wewe ujipende, waliokuchukia watakuja kukupenda.
Watakupenda.
Nikisema hivyo, wakati wenye mimi nilizaliwa na nikawa nimeondoka kwa familia.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nilikuja nikiwa class 8, nikaweza kutafuta babangu.
Yes. Ulimtafuta ukiwa darasa la 8.
Nilimtafuta nikiwa darasa la 8, na si kumtafuta, ni mtu niliona tunafanana.
Yes. You lie. How did that happen?
Maumbile ya Mungu inakuanga fani sana.
Kweli.
Ile kitu ambao watu wanasema si chenyewe, ikifika kwa Mungu anaekanga copyright.
Ndio hicho anaweka stamp.
So nilipata mtu tunafanana kwa barabara, nikamuuliza, nikajua ni babangu, na kutoka hapo nikamsamehea.
Hebu ngoja kwanza.
Yes.
Yes. Sasa tuseme kama huyu Munai hapa.
Yeah.
Amue
Nipatane na vile nafanana na baba.
anaenda mahali anaenda kunywa maji hapo alfajiri hapo.
Yes.
Alafu ka kijana akamwambia, "Ai sasa wewe ni baba yangu."
Nga wewe, we.
Unaangalia maumbile. Mwanaume ili mfanane either macho ama masikio.
So ulimwangalia ukaonaje?
So tukiwa na yeye hapa, hata akija hapa tunafanana kabisa. So nikajua kuna sababu moja ambao wanasema kila kitu kwa hii dunia ina happen with a reason.
The reason, yes.
Wengine wataona kama ni mzaha, but mimi isipokuwa ni mamangu kugonjeka ugonjwa wa kansa, amungekuwa mnanijua.
Mm. Yes. Pole sana.
Na ukijua ugonjwa wa saratani, mtu akigonjeka ni mashida.
Mm. Kweli.
But kwangu baadaye niliona Mungu alitumia hiyo njia.
Kwa sababu gani?
Nakumbuka wakati wenye nimemaliza kusoma nimeajiliwa, loan yangu ya kwanza nilichukua nikajengea mamangu.
Mm. Mm.
Nilipomjengea nyumba na mimi nikajijengea, nikadhani maisha imekuwa salama.
Maisha imekuwa poa sasa.
Nikadhani mambo yote itakuwa salama. After kitu miaka 2 hivi, my mama akagonjeka ugonjwa wa cancer.
Mm. Mm.
Cervical cancer.
Yes.
Nakumbuka hiyo wakati nilienda nikauliza daktari ile pesa ambayo inaweza tibu mamangu ili apone, juu ningetaka anione maisha yangu yote ni ngapi.
Mm. Ni ngapi? Mm.
Daktari akaniambia naweza tafuta 2.5 million.
Mm.
Na nilipoenda kuangalia kwa akaunti yangu through the kwenye ninalipiwa, nikachukua that loan.
Mm.
Tina, hakuna kitu uchungu kama kuchukua loan ya ugonjwa. I remember nilichukua hiyo loan na nikajaribu kupeleka mamangu zile hospitali zote ningeweza Kenya.
Mm. Yes.
Ni venye tu singeweza kumfikisha India. Na nikamtibu, but ya Mungu nayo huwezi ukabadilisha.
Ya Mungu ni ya Mungu.
Akiwa amebakisha wiki, siku 3 afariki.
Mm. Mm.
Nakumbuka kuwa kwa gari yangu alikuja akanishika mkono akaniambia, umejaribu sana, nisimame, lakini kulingana na venye najijua kutoka kitambo na sasa venye niko, hii hali yenye niko nayo siwezi tomboa tena.
Mm. Mm.
Ilikuwa maneno ya uchungu, na akaniambia kuna kitu moja nitakwambia.
Mm.
Kuna siku nilikuwa nimekubeba ukiwa mdogo, ukaniambia nisikutupe kwa mto. Kwa kweli heli hivyo sikukutupa kwa sababu umebeba ugonjwa wangu kwa hiyo muda yote, kwa sababu kama ungekuwa kama ningekutupa ningekufa kitambo.
Mm. Kweli.
Ningekosa mtu wa kunibeba na gari, ningekosa mtu wa kunishughulikia, lakini umenishughulikia bila shida yoyote. Nami nitakwambia kitu moja.
Mm.
Hizo kuku ambazo hiyo wakati nilikuwa nalisha nguruwe, nilikuwa na duka, nilikuwa na butchery, zote ziliisha.
Mm. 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 Kwa sababu ya kumtibu mama.
Lakini kwa sababu daktari alikuwa ameniambia mamangu anahitaji a lot of protein.
Mm.
So nilibidi nitafute kuku ili awe anakula mayai boil kila siku.
Mm. Mm.
So nilikuwa na kuku 50. Akaniambia vitu zako zote zimeisha, lakini umebaki na kuku 50. Penda hizo kuku na utaenda mbali. Na Tina, after 3 days my mama akafariki. Alipofariki nikawa na shida kubwa sana hadi na kunywa hii chai ya majani. Juu niko kwa boma yangu, nimetulia hapo kwa boma, mashida imekuwa mingi. Siku moja ilikuwa on Saturday, nikaenda kufagilia kuku zangu.
Mm. Mm.
Kijana wangu mdogo akachukua simu, akaniambia baba nipe simu.
Mm. Mm.
Mimi sikukataa kumpatia simu, nikampatia simu.
Mm.
Akanichukua video nikifagia na picha.
Mm. Mm.
Tena akiscroll kidogo ikaenda kwa Facebook.
Mm.
Kumbuka nilikuwa naogopa kuweka kwa Facebook watu wasije wakakutroll wakuulize nini unafanya ukiwa na ulemavu na uchafu.
Mm.
Pia nilikuwa naogopa hiyo.
Yes. Yes.
Lakini wakati wenye ilienda kwa Facebook, mtu wa kwanza kunipigia alikuwa mkubwa wenyu hapa Royal Media Services. Akanipigia simu akaniambia kuna video nimeona ina trend, ukifagilia kuku, tuko na program inaitwa Watheti Kwiremwo ambayo inaletangwa Citizen TV, tungependa kukuhost.
Mm. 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 Yes, yes.
Hapo ndipo Simon Kibe alikuja akachukua video kwangu.
Mm.
From that day even today sijai pumzika.
Mm. Umekuwa mtu wa kuku kutokana na mtu wa,
Nimekuwa mtu wa kuku na jina ikajulikana kama mtu wa kuku.
Francis Wakuku.
Yes.
kama vile mama yako alikuambia kwamba ulinde hao kuku,
Yes. Na hadi wa sasa wanaonijua na watu ambao nimesaidia wengi, nimewasaidia juu ya kuku.
kupitia hao kuku.
Na ndio maana watu wana jina nilibadilisha, nikatoka kama Francis Muiruri, sasa najulikana kama Francis wa Kuku. Yes.
Wow. Amazing.
Inaitwa kujituma.
Ulikuwa unatuambia hapo pembeni kuwa siku hizi unakaanga mahali unaangalia, ni Sunday, wacha nitumie baba kitu.
Yes, wakati wenye yes.
Ule baba ambaye alikukataa.
Before that ndio uje mkutane akuombe msamaha, ulikuwa ukimfikiria kwa njia gani?
Yeah. Nilikuwa nauliza mamangu, namuuliza babangu alienda wapi.
Mm. Mm.
Nikiuliza mamangu, most of the time ni kulia alikuwa analia. So singetaka sana kumuuliza hiyo maswali.
Kumuuliza because uliona ilikuwa inamkwaza.
Ilikuwa inamkwaza.
Mm.
Na nikamuuliza swali lingine. Juu sisi tumezaliwa tukiwa mimi na sistangu.
Mm. Yes.
Nikamuuliza mam, juu sasa tuko wawili, mbona hatuwezi tukawa na mtoto mwingine?
Mm. We? Mm.
Nikaona pia inamsumbua.
Mm.
Lakini siku moja akaniketisha akaniambia, ukuwa venye uko mlemavu, venye niko na wewe kama mtoto wangu, ni kama niko na watoto 10.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Kwa sababu nguvu yangu yote naimwaga kwako.
Yes.
Hapo nikaelewa ndio maana hatuwezi tukapata nini mtoto mwingine. So nilikuwa class 8, nilikuwa nimetembea tu hivyo tu kwa barabara wakati mwenye nimemaliza class 8, nikapatana na mzee kwa barabara ambaye tunafanana.
Yes. Mm. Mm.
Lakini ulikuwa umesikia anakaa hiyo area.
Huyo sasa ulikuja
Hata sikuwa
haukuwa umesikia fununu vile anakaa?
Ati ni mtu wa hiyo area.
nilikuwa
Haukuwa na picha?
kulikuwa na mazishi hapo nyumbani kwetu hiyo area.
Mm. Mm.
Nikitokea kwa barabara nikaona mtu tunafanana.
Mm.
Na kazini yangu ambaye tulikuwa ananiendesha na wheelchair, nikamuuliza mbona ule mtu tunafanana?
Mm.
Na hapo ndipo nikasema aitwe. Ujue hii mambo na mawazo ya kuwa mwelevu nimeanza nayo kutoka nikuwa mdogo.
Mm.
So nikasema aitwe.
Mm.
Alipokuja nikamwambia jina, nikamuuliza na mbona tunafanana?
Mm.
Akastuka sana, nikaona ameangalia ukuta. Ukiona mwanaume hataki kuonyesha machozi. Akaniuliza, "Wewe ni nani?" Nikamwambia mimi naitwa Mwiruri. Na yeye akaniambia naitwa Mwiruri, jina yake hiyo ya mwisho anasema Meja Mwiruri. So nikaona tunafanana.
Mwiruri.
Nilipoenda nyumbani, nakumbuka alinunulia soda that time. Na akaniuliza nini ningetaka. Kumbuka ukimaliza class 8, kitu yenye unataka kama kijana maybe ni radio, juu napanga kwenda tohara.
Yes.
So nikamwambia ningetaka radio. Na akaniambia on Saturday atarudi.
Yes.
Sasa wakati wenye nirudi nyumbani nikaambia mam, nimepatana na mtu tunafanana na ameniambia yeye ni baba yangu. Akaniuliza, "Umepatana naye wapi?" Nikamwambia kwa shopping center. Hapo ndio mamu alianza kunipee venye story venye waliachana na chenye kilifanya waachane.
Story sasa.
Hata kama mimi tuliachana, mimi ni mimi tuliachana.
Good.
Nyinyi ni wake.
Yes.
Isipokuwa ni yeye amungekuwa wapi? Huku.
Huku, yes.
Hata kama hamjasaidiwa mambo na kusoma, mimi nimesukumana na nyinyi venye mko, venye sahi mumejuana, hata usikose kumsalimia kwa barabara. So tukakuja na kutoka hiyo time tukawa tunaongea.
Aha.
Hatuongeangi sana, lakini wakati wenye wa mazishi ya mamangu, juu hata sikumuuliza mambo na kunisaidia pesa ya kusaidia kuzika mamangu. Lakini kutoka hiyo wakati mi naendanga kanisa ya JCM.
Yes.
JCM ya Bishop Ben. Tunasoma, tunakuanga Nigeria kusema compassionate.
Yes.
So yeye anapenda sana wazazi. So kuna wakati anafikanga Sunday anasema kama uko na mzazi wako na ako hai, mtumie lunch. So unapatanga tu mimi nimechukua simu yangu na natuma hata kama ni 1,000, 2,000, 5,000.
Unatuma lunch.
Akiniuliza namwambia ulinizaa, hiyo ni zawadi yangu.